Kwa mahangaiko ya maisha ya dunia, atawaona wale ambao tayari wako chini ya ardhi, wale ni wenye kustarehe. Yani atatamani kuwepo chini ya ardhi kuliko kuwa juu ya ardhi. Ni jambo ambalo litatokea katika zama tunazo kwenda nazo ama zama tulizo nazo. Sasa mtu anaweza akaumwa maradhi kwa muda mrefu sana, maradhi ambayo akienda hospitali akachekiwa mwili mzima, vipimo vinasema not detected, hakuna kitu ambacho kimegundulika kwamba kinasumbua mwili wa huyu mgonjwa wetu. Anaumwa mgongo, anaumwa miguu, anaumwa mifupa, anaumwa maana yake misuli na mfano wa mambo kama hayo, lakini akienda kupimwa hakuna kinachopatikana katika mwili wake. Mtu huyu inafika hatua anasema kuwepo kwangu chini ya ardhi ni bora zaidi kuliko huku juu niliko. Au ule mfumo wake wa utafutaji wa riziki kama nilivyotangulia kusema mwanzo, namna ulivyokuwa mgumu.
Ndiyo.
Ona, kuna watu bajeti yake kwa siku ndiyo kodi yako ya nyumba wewe kwa mwezi mzima, lakini hiyo ni bajeti yake yeye kwa siku moja.
Mhm. Ndiyo.
Ndio maana wanasema wasemaji, usiseme hatuna pesa, usiseme hatuna maisha mazuri, sema sina maisha mazuri, sina pesa, sababu kuna watu pesa hizo wanazo kwa kiwango ambacho wewe ada yako ya shule, yeye mwenzako ndio pocket money yake ya kawaida sana per day, kwa siku ndio anatumia hiyo tu katika kuendesha maisha yake.
Mm. Ndiyo.
Mtu anaweza kufikia kusema kwa nini mimi nisife? Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tatamannau ahadukumul maut, asitamani mmoja wenu kufa, hata kama umetendwa kiasi gani. Unajua eh?
Mm.
Yani kuna mfumo wa maisha fulani unajitoa kwa mtu pase, wanasema wenyewe, yani kwa asilimia zote, yani zaidi ya 100, your trust, your faith, kwa vyovyote vile unavyojitoa kwa upendo, kwa kuamini vyovyote kwa mtu, alafu end of the day unakuta kwamba kwa kiwango kile kile ama kwa nguvu zile zile ulizokuwa ukizitumia wewe kumjali yeye, kumpenda yeye, kumkea, kwa kiwango kile kile yeye hakujali, hakupendi, wala hana mpango na wewe.
Mm. Mm.
Yakikukuta haya, unaweza ukatamani kuwepo chini ya ardhi ni bora zaidi kuliko kuwa juu ya ardhi. Na ndio maana tunasikia mtu amekunywa sumu, tunasikia mtu amemchoma mwenzake kisu na yeye akajiua. Tunasikia mtu kaamua kufanya maamuzi magumu, kachukua kasafisha nyumba nzima, kaama kauza hivyo yani. Sasa Mtume anasema la tatamannau ahadukumul maut, asitamani mmoja wenu kufa.
Mm.
Pamoja na yote ambayo yanakukuta, pamoja na yoyote unayokabiliana nayo, isifikie hatua mwanadamu akatamani kufa. Mtume asema fa in kana la budda an tamannauhu, ikiwa hakuna budi, yani namna ya ugonjwa ulionao, namna ya stress ulizonazo, namna ya msongo wa maisha ulionao, hakuna budi, ni lazima tu utamani kufa.
Mm. Mm.
Mtume anasema basi mtu huyo aseme maneno haya. Kwa hii ni faida ambayo leo tunaipata. Mtu aseme hivi: Mwenyezi Mungu nijalie mimi kufa ikiwa kifo kwangu kina kheri na mimi,
Ndiyo.
na Allah nijalie mimi kuwa hai ikiwa uhai kwangu una kheri na mimi.
Mm.
Ayaseme maneno haya ikiwa amefikia katika point of no return, katika kurecover hali ambayo anayo mwanzo, yani ule msongo wa mawazo namna alivyokuwa nao, amefikia point of no return, yani ni lazima tu afe, ni lazima tu afanye jambo baya, ni lazima auwe, ni lazima hivyo yani.
Mm. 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 Mm.
Sasa Mtume anasema mtu aseme maneno haya: Mwenyezi Mungu, kwa haya maradhi nilokuwa nayo, haya maradhi nilokuwa nayo haya, namna ambavyo yanaleta fitna, Kuna aina ya magonjwa, sio aina, kuna magonjwa ambayo mwanadamu akiwa nayo ni fitna kwake, lakini ni fitna kwa jamii inayomzunguka.
Mm. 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 Ndio.
Unaona? Yaani watu wanakuja Muhimbili, watu wanaenda Temeke Amana kuleta chakula, wanapeana zamu mpaka sasa inakuwa ugomvi.
Mm.
Sahama ishakuwa kero, yaani Sahama kumbe tuko kuna mtu mwema, kaka yetu, huna lolote, wiki ya ngapi hukwenda?
Inakuwa kero sasa. Mm. Mm.
We zamu yako si ilikuwa?
Mm.
Magomvi na fitna inazuka fitna kubwa sana.
Ndio.
Hali kadhalika katika mali, hali kadhalika katika kutafuta mtoto, hali kadhalika katika kutafuta mali na mifumo yote ya maisha.
Mm.
Sasa Mtume anasema ikiwa hakuna budi, basi omba hivyo. Mwenyezi Mungu nijalie mimi mauti, ikiwa hayo mauti yana kheri na mimi. Kuna wakati mauti hayana kheri na mtu. Nini umekifanya? Nini umetanguliza yale, nini umetanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala mpaka unatamani kufa? Usiangalie tu changamoto ile iliyokukabili kwa wakati ule, lakini angalia kabla ya ile changamoto, nyuma yake ulikuwa una maisha ya aina gani? Wanasema wataalamu, hakuna aliyewahi kuumbwa kwa matatizo mpaka akafa kwa matatizo. Huyo mtu hayupo.
Mm. Mm.
Yaani kwa 100% hana faraja, huyo mtu hayupo. Hayupo, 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 hayupo. Sijui, lakini kuna mtu ambaye ametoka kukua kwake, anakuwa katika maisha mazuri.
Mm.
Huyu mtu asitegemee kuendelea kuishi katika utaratibu huu. Maana yake ni nini? Maana ya maneno haya, mwenye mali, mwenye kipawa, mwenye uzuri, mwenye mali, mwenye mke mzuri, mwenye mume mzuri, asijiwekee pase akawa na kiburi juu ya kile.
Ndio.
Ndio maana niliangalia clip moja,
Mm.
mwanaume, yani mwanadada mmoja anamuuliza mtu wake, mwanaume tu anamuuliza, anaambia nipe sababu ya kwa nini umenipenda.
Mm. Anamuuliza.
Yani nipe sababu ya kunipenda.
Mm.
Yule bwana akamwambia mimi sina sababu za kukupenda. Yani nimekupenda wewe without reason, bila ya sababu.
Mm. Eh.
Na sababu ya kukupenda bila ya sababu, kwa sababu nikikupenda kwa hizo sababu, je, siku sababu hizo zikiondoka, manake penzi letu linakuwa katika mashaka.
Mm. Inakuwaje sasa?
Kwa hiyo mimi nakupenda wewe bila ya sababu.
Ah, ndio.
Yani nakupenda wewe hivyo ulivyo, without any reason.
Eh. Eh.
Na leo mauaji mengi, vifo vingi, ukiviacha vifo vinavyotokana na masala ya kiuchumi, vifo vinavyotokana na masala ya maradhi, hivi vinachukua asilimia ndogo sana kuliko vifo vingi vinavyotokana na mahusiano ama mapenzi.
Mm. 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 Ndio.
Hivi vifo ni vingi sana.
Mm.
Ukiacha wanaojinyonga, ukiacha wanaouana, ukiacha wanaoua, ukiacha wanaokufa kwa stress ama msongo wa mawazo kutokana na hayo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Muislamu hakupaswa kufikiwa na hali hizi.
Ndio.
Nimeisoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema, mpende unayempenda kidogo kidogo.
Mm.
Sikiza maneno makubwa ya falsafa nzuri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana mimi Kasahama huwa ninashangaa, yani Waislamu nao eti wakihangaika na viclips, clips za watu wa dunia wa maneno ya kidunia, wakati tuna maneno ya mbora wa mitume ambiyai na mursalin, maneno matamu kweli kweli, sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Ndio. Mm. Eh. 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 Bwana Muhammad. Mm.
Sikiliza maneno haya, Mtume anasema ahbib habibaka haunamma,
Ndio. Mm.
mpende mpenzi wako kidogo kidogo, sio kwa 100%.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu asa ayakuna baghidhaka yauma ma, anaweza kuja kuwa mchukivu wako siku moja.
Ndio.
Ukimpenda kwa 100%, siku akakuchukia, akakuchukiza, akakufanyia jambo la kuumiza roho yako, ndio wale tunaona presha, kaanguka, kafa kabisa, kachanganyikiwa mtu.
Mm. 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 Ndio. Mhm. Mm.
Kumbe alitakiwa ampende huyu mtu kidogo kidogo. Penda mtu 70%, 80%, Bakisha 20 za kucontrol siku atakayokuja kukuudhi.
Yaani unaweka akiba ya asilimia.
A balance in love.
Ndio.
Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anasema mchukie unayemchukia kidogo kidogo,
Mchukie unayemchukia na mpende unayempenda.
kidogo kidogo, kidogo kidogo. Usije ukamchukia mtu kwa 100%, yani ukimuona tumbo linavurugika, unatamani kutapika.
Ndio.
Mtume anasema iko siku atakuja kuwa mpenzi wako, nini utafanya?